Woza woza, rada gani Mbogi True?
Ndio kuingia sasa.
Ati ndo kuarrive kwa show yako maridadi, na kama una tujoin for the first time,
Hii ni Shujaaz tuko on.
Na leo mtaniita pilot wenyu wa Power Sanchez Male.
Na mimi ni hostess wenu mpole Selina Ote.
Na kabla tuanze kupepea na nyinyi, kama unatucheki kwa mtandao rada safi, tupate pale Facebook @ShujaazKenya na pale Instagram @ShujaazKE.
Mbogi yangu ya WhatsApp pia unaweza sema nami on 0758919709 ama unaweza scan hii QR code.
Kumbuka hashtag tuko on siku zote, na bila kusahau rende yangu ya flight mode, wale wakatulituli alo.
Halo.
Pale SMS namba ni 20308 na ukumbuke ni sare.
Big up sana kwa kila msee mwenye ametune na tukikafungua tunapepea hadi mtaa ya Charlie Pele.
Mapema very fast.
Si ni mimi nakushow Charlie. Mademu wanatakanga ma bad boy. Usijifanye hapo softy, sijui gentleman.
Ai, Manduru uko shita wak?
Hizi nduru ni za kuaminika kabro. Mademu sio waonyesha unawatambua, wataringa sana.
Yo, Rosie. Najua umekuwa ukiplay hard to get. Masani ya kutoka kwa friendzone bana.
Rosie, utafanya homework saa ngapi? Eh? Hebu maliza hizi kazi haraka.
Hey, lakini life itakuwa hivi hadi lini?
Najua umenimiss. Kama unipeka munju.
Ai, shida yako ni gani?
Acha kujifanya. Kuja hapa. Najua na kwangu umenikufia.
Ai, ukwangi hivi Charlie, sitaki stori zako, ishia.
Woza mashujaa, hiyo imekuwa area ya Charlie Pele na mmecheki pia nyinyi hakuna rahisi.
Rosie ni kama hajafurahia mistari za Charlie Pele.
Na vile mori wake pia alikuwa amemchocha sana.
Ai, wacha tungoje next week tuone kama ata improve.
Kumbuka ukidai kuchapiana na Charlie Pele unaweza mkuta pale Facebook na Instagram @CharliePele.
Saisi tuingie mtaani tusikie discussion fulani ya hawa machampe.
Tuende sana.
Wenzangu mko aje?
Fiti.
Hadi mimi niko fiti. Nimepata kama message hapo kwa simu yangu. Si niwasomee mnisaidie.
Hebu soma.
Niliamua kupeleka boy wangu out hata nimtreat afeel poa. Date iliweza, alibambika sana, but venye ilifika time ya kulipa, alinishow nimtumie pesa alipe, of which nilifanya cause nampenda. But imekuwa ikinisumbua sana, mbona hayuko comfortable na mimi kulipa.
Ni sawa, lakini usikii mimi msee naweza mwambiaje? Relationship sawa? Uko na msee? Buda communication ni muhimu, paramount vibaya sana. Unashika msee wako after amekwambia umweke do alipe, unaona? Maybe ni ile ya kuona do fiti ya kutosha, unaona? Sasa ni ile ndio sasa ujanja ametumia na kuambia aje, maybe niweke hiyo do nilipe, unaona? Ila pia design pia unaweza taka kuficha aibu. Ni ile uko base fulani alafu umekuja kirestaurant nyingine fiti kaa hii design. Alafu sasa ni ile unaambiwa aje, hebu niweke hiyo pesa ulipe, unaona? Ile sasa unataka tu kuficha aibu, unaona?
Being that the guy trusted the guy ili amtumie pesa yeye ndiye alipe, hiyo ni understanding first. But mbona huyu ameuliza hapo, mbona huyo hayuko comfortable na yeye kulipa, si ndio? Anajaribu kuficha aibu ingine hapo juu ukipeleka mtu yani ajikubali vile yuko hana, lakini hataki kusema hana.
Hana.
So that's why anaambia huyu, nitumie tu mi ndio nilipe, ili waone ndio ni kama yeye ndiye amelipa, though is not real.
Wewe ndio ile msee.
Nikaa anataka kuficha ile aibu.
Sa yeah, that is it.
Yeah.
I like tena.
Kwa mimi vile naweza kukusaidia, si mnatrustiana, lakini mmesha trustiana. Kwani shida kama msichana ametoa pesa? Hakuna shida. Si both of you mna trust.
Unajuana, si ndio?
Mnajuana, si ndio? Kwani ni shida akitoa? Leo umetoa, kesho ametoa. Kuna shida? Hakuna shida. Sasa kimimi, mi hakuna shida hapo juu. Kila mtu anaelewa mwenzake.
Hakuna shida hapo.
Mhm.
Juu amepatiana, ametumia boy ili boy atoe, si ndio?
Mhm.
Inamaanisha tu boy alikuwa anajaribu tu maybe kufisha aibu ama kuna kitu alikuwa anajaribu kunini. Hakuwa na pesa by the way. Na alikuwa anataka ili yani ile aibu.
Mhm.
Unajua ukienda tuseme umeenda out.
Mhm.
Ama waiter saa zingine wakiona msichana ndiye amelipa, kuna venye watakuchukulia, si ndio? Kama wewe boy,
Kuchukuaje? Wanakuchukuaje?
kuna venye watakuchukua.
Eh?
Kwani dem ndiye analeta huyu mtu out? Yaani kuna venye watakuchukua, si mbaya lakini kuna venye watalower your dignity, unaelewa?
Ai. Kwani ni mbaya? Kwani ni mbaya? Eh. Aha.
Si mbaya lakini kuna venye watalower your dignity.
Mhm.
So kwa huyu boy aliona maybe itakuwa aibu kwake ama watu watamchukulia differently somehow.
Mhm. Mhm. Mhm.
Yeye akaamua akaambia huyu demu wake ati amtumie ili alipe.
Mhm.
Unaona?
Sasa tusemeaje?
Eh.
Tuseme buda umekuja hoteli, si ndio?
Eh.
Buda umekuja na mama. Unajua mama?
Eh.
Unajua inaongelelea? Unashika? Unashika?
Yeah.
Kuna mama, sawa? Huyu mamas, unajua mamas ya anakulipiaga bill, si ndio?
Eh.
Ameenda pale na kutobokea, wewe unakula, wewe unajua kazi yako.
Eh.
Kazi yako ni gani?
Kazangu kukula.
Sawa.
Eh.
Cheki, hiyo si kazi yako, sawa?
Eh.
Mamas au wanakutritiga fi? Wanakuwekaga fiti. Ila dimu ukienda mahali.
Eh. Eh.
Sasa ni ile kijana kwambia dema tu akuweke do. Hiyo ni kama una go overboard. Mbona sasa huku like unajionyesha, unaona?
Eh.
Mama ana take care of you, unaona?
Oh, oh.
Unapata wengine na bonda nakwambia cheki, nini nimekuleta hapa? Pesa ni yangu, mimi nalipa.
Yeah. Eh.
Hiyo aibu yako na kujifanya everything ni wewe utakulipa. Hiyo GK, unaona?
But you know what guys, in addition, ni dem ndiye alijiofa kupeleka boy out ajienjoy.
Eh. Eh. Ah.
Mbona tu huyu asiache huyu ndiye alipe? Mbona? Then next time akiamua kumpeleka ajilipie.
That is what I'm saying even me.
Ah.
I mean, pia na defend maybe somehow aliona si nimewambia maybe ataona aibu.
Mhm.
Maybe ataona aibu ati huyu msichana ndiye amenipeleka watu maybe venye watu watamchukulia.
Mhm.
Nimekwambia watakuja wawili, yes.
Mhm.
Wewe ndio girl child ndiye alijitolea kumpeleka date, si ndio?
Mhm.
Lakini huyo waiter ama watu wenye wako hawajui.
Mhm.
Wajui. Wewe umeona hiyo wakileta hiyo kacheki hiyo hapo, then wanakuambia ati lipa, alafu msichana analipa.
Mhm.
Yaani kuna kaibu ingine ataona.
Mhm. Unadai kuficha hiyo aibu. Iko tu sawa.
Anataka kuficha hiyo aibu.
Alo, big up sana mashujaa kwa hiyo maoni. Oya Sanchez, kwani nani anafaa kulipia date kwa relationship?
Semaje Empress? Ai, sana sana mwenye ako na pesa.
Ai, mashujaa mnakubaliana na hiyo mambo kweli? Hebu mtupeleke na rada pale WhatsApp, unaweza sema nami on 0758919709 ama unaweza scan hii QR code.
Na tukiendelea kutafakari hizo maoni zenyu watu wangu, wacha tuingie Nyanza kidogo tusikie story ya Jecinta.
Twende sana.
Jina langu ni Jecinta Apondi, niko Ugunja under Siaya County. Jecinta ni msichana anapenda watu na ako jovial. Kwetu tuko watoto watano, mimi ni mtoto wa tatu. Na when I was growing up, kulikuwa ngumu kidogo cause mimi babangu alikufa kama niko class 2. Tuka struggle na mom mpaka tukaenda high school. Sasa hapa high school ndio sasa kukakuwa kugumu kidogo, alikuwa anataka usaidizi. Usaidizi alitafuta kwa mandugu za babangu na mandugu zake. Sasa hii usaidizi ilikuwa inakuja kwa sababu tulikuwa tunatafuta school fees. Hiyo mambo ya kutafuta school fees. Sasa tulikuwa by that tulikuwa watu watatu high school. Tafuta usaidizi, kuna wenye walikubali kumsaidia, lakini sasa walikuwa wana take advantage. Walikuwa wana take advantage, nikisema na walikuwa wana take advantage, ni ile yenye anakusaidia, anataka utumie mwili yako kumlipa back. Sasa ni ile yenye ukitaka chochote mama anakuambia, wewe nani alisema anakusaidia, sasa wewe umepunguzia watu wengine. Sasa wewe kama anakusaidia, acha akusaidie. Sasa hiyo kitu yenye unataka, chukua tu simu mpigie, umwambie kuna short ya kitu kama hii na hii, akutumanishie. Tulikuwa tunasikia vibaya, sasa ni venye hakuna kitu yenye utafanya. Na hiyo ku take advantage za mandugu zangu pia walikuwa wanapitia. Ni venye sasa ni ile yenye mnaongea tu kinyuma nyuma, hamtaki mama ajue. Tulikuwa tunapatiana advice, unamwambia vumilia. Akikwambia kitu kama hii na hii, mwambie hivi. Unajaribu kumlenga kidogo. After form 4, maisha imekuwa ngumu, ni venye unatafuta kazi. Tulianza na kutafuta kazi ya nyumba. Tukafanya kazi ya nyumba, Kurudi nyumbani nikapata mtu mwingine tena akaniandikia kazi ya kumuuzia vitu za plumbing. Aya, then nikasikia watu wa municipal wanaandika watu wa kufagia, then nikaenda nika apply. Kwa apply, baraka za Mungu naye nikapata kufagia. Maisha generally saa hii mpaka hadi mum kuko venye kuko afadhali. Tumepunguza ile uzito. Kwa hiyo safari ya hiyo mapenzi bado ikae kando kidogo, kwa sababu saa hii nayo ukieka mapenzi na ndio umeanza kustruggle, maisha haitakupeleka vizuri mbele. Juu yangu ni unaweza, yani ukuwe mtu mwenye, yani hata wewe ukiona mtu anateseka mahali, unaweza ona ile huruma, ukasaidia. Message naweza pea wasichana, wakuwe strong, wajue watajitegemea mbeleni, na wajue everything is possible, they can make it.
Mashujaa, bado tuko locked ndani ya Shujaaz, tuko on.
Na tumetoka kusikiza riba ya Empress anaitwa Jecinta. Big up sana manze kwa kushare story yako.
Amekumbusha magaldem wakuwe wa strong hata life ikulete mangori aje.
Kabisa manze, we ni shujaa na vile amesema kila kitu ni possible.
Kama uko na story kama hii ama unataka kutuchapia yako, we sema na mi on 0758919709 ama unaweza scan hii QR code.
Bado unaweza tuma text yako polite kwa 20308 na ukumbuke SMS ni free kabisa. Bonga na sisi. Welcome back mashujaa, bado tuko locked ndani ya Shujaaz, tuko on.
Fine settings nini nini, sahi ni masaa ya kufunguka roho na Auntie E na Uncle Sasino.
Nayo nayo.
Karibuni sana tena Shujaaz. Tuko hapa, mimi ni Sasino
Na mimi ni Auntie E.
na tuko na maswali zenyu moto moto. So niko na swali kwako.
Nisome.
So hapa kuna mtu anauliza, hi, mtu ujuaje signs za ball? I'm scared niko na mimba.
First, Mresh, usikuwe scared. Eh? You have this in control. Lakini kujibu swali yako direct, the first sign of a pregnancy inakuanga missed period. But hiyo ni specifically kwa wale watu ambao wako na regular periods. Unaweza pata we si mmoja wao. Kuna signs zingine ambazo huambatana na hiyo missed period. Inaweza kuwa unasikia uchovu, saa zote unasikia tu kudoze. Hata kama umelala usiku mzima, unasikia tu kudoze. Sign nyingine inakuwa unasikia kutapika. Unajua ile feeling ya kutaka kutapika inaitwangwa nausea. Ama unaweza hata tapika. Na mostly ina happeningi masaa za asubuhi saa ile umeamka, especially ukiwa on an empty stomach. Hiyo ndio inaitwa morning sickness. Ya tatu unapata ni swollen breasts pengine ama tender breasts. Ukisikia matiti ukiguza unasikia ni kama iko sensitive sana ama unasikia uchungu. Lakini hizi pia zinaweza kuwa signs of other conditions. Kwa hivyo the best thing unaweza fanya ni kwenda kwa chemist, option 1, ununue pregnancy test, ujipime kwa hao. Mtu ujipima tu na makojo, si kitu ati ya damu. Secondly, unaweza enda hosi upimwe huko ama clinic yenye iko karibu, wakupime. Wanaweza fanya blood test ama wafanye urine test. Once ukiconfirm hiyo information, then unaweza rudi kwetu na tunaweza saidiana vile tunaweza jua what your next step will be. Ama maybe uko na community support, unaweza reach out to them mjue vile uta move on kama uko na ball.
Alright. Oh, so kuna swali ingine hapa. So nisomee tafadhali.
Nikusome? Okay. Hii swali inasema hivi. Naogopa kuambia deme yangu that niko na condition because naogopa ataniacha.
Alright. So kwanza I think healthy relationship ni lazima ikuwe one of openness. Lazima ukuwe uko na mtu mwenye unajua huyu mtu unaweza muambia ni ajuange tu. And then from there, yes, hawezi ni judge.
Hata ni judge.
Na from there sasa tutajua tunasonga mbele ama tunafanya nini. But ambiana.
Make sure unamwambia, especially inaweza kuwa kitu yenye hata yeye itamuaffect. Juu sasa sijui condition umemaanisha nini, inaweza kuwa ni ka ugonjwa kanaweza muaffect pia. So make sure umemwambia so that yeye a make decision on ni nini anaweza kujua. Because hiyo ndio inasaidianga relationship, watu kukuwa open na kuweza kujua.
True.
Kama after that, then mnaweza make decision on way forward.
True. Asanteni sana kwa zile maswali nyu hutumia, pia nyu tujenga sana. Because kuna vitu hatufikiriangi na saa zingine your questions zinatumake tuchangamke na tufikirie. Please endeleeni kututext kwa 20308. Kutuma SMS kwa hiyo namba ni free of charge. Kwa hivyo usibabaike. See you next time.
See you.
Shukran sana Auntie E na Uncle Sasino kwa maoni yenu ya kujenga machampe.
Na pia wewe ukisikia kufunguka roho usipaniki. SMS namba ni 20308 na ukumbuke ni free. Weka mtu bonge.
Tulisema leo ni kupepea bila kupoteza idhaa. Acha tustep hadi mtaa ya Odhis mwenyewe.
Champe pale ako rada kutupigia story yake, kwa hivyo tuende sana.
Jina langu ni Gaivira Odhiambo. Leo mko Siaya County, Rarieda Sub County. Safari yangu wa masomo haikuwa vizuri sana juu nilikuwa na tatizo la karo. Nilikuwa nafukuzwa mara mingi, nilikuwa tu nyumbani. Hadi saa nilifukuzwa shule nikarudi nikapata kama topic zingine zishafunzwa. Na nilikuwa nataka nimalize masomo yangu, nipate hata kazi nzuri yenye itaniwezesha kusaidia familia yetu. Walimu wangu wengine pia walikuwa wanani advice nisikate tamaa. They were seeing more potential in me. Mwenye alifanya sikukata tamaa katika elimu yangu ni Mwalimu Kevin mwenye alikuwa mentor wangu. Alikuwa anatufunza geography na Kiswahili. Tulikuwa tunakaa na yeye at least mara mbili kwa wiki na alikuwa anani advice nisijiunge na wanafunzi wengine ambao hawajachukua elimu seriously. Safari ya kufanya KCSE ilikuwa poa. Nilimanage kupata B minus. Nilijisikia poa lakini si sana. Juu nilikuwa na expect kupata grade ya juu. Ningependa kufanya course ya education. Huyo mentor wangu alini admire sana. I wanted to be a teacher like him. My big, big dream, ningependa hata siku moja nikuwe hata principal wa shule fulani, nisaidie wanafunzi ambao wako na nia ya kujiendeleza kimasomo. Sahii sina interest ya kuwa na mpoa. Nimalize mambo ya elimu kwanza. A young person mwenye anapitia changamoto ya karo, ningependa kumwambia asikate tamaa. Mungu ako na yeye na atajibu maombi yake. My mentor Mr. Kevin, ningependa kumshukuru kwa yote aliyonifanyia na ningependa Mungu azidi kumbariki. Kwa wazazi wenye walitia bidii kunilipia karo, ningependa kuwashukuru sana na Mungu azidi kuwabariki na awapatie maisha marefu.
Woza mashujaa, hiyo imekuwa riba moja safi manze. Big up man like Odhile.
Nasikia fiti sana kuwa na mashujaa wakiendeleza dreams zao, hata mangori zikuweaje mob.
Manze ndo hiyo sasa, umecheki hata kama fili kwa ngumu bado, Odhis bado alipita hiyo exam.
Tuendelee hivyo hivyo mashujaa, lazima itajipa.
Kumbuka kama unadai kutuchapia story yako kama hii, unaweza sema na mimi pale WhatsApp. Namba ni 0758 919709 na bado unaweza skani QR code hasa pa.
Wale wa SMS namba ni 20308 na ni free. We bonga na sisi.
Mambo vulai, sahi mic iko kwa streets majamaa.
I have a mentor. My dad is my mentor. I really like, napenda venye anafanya. I have him as my mentor because he does what I do as my course, so he's my mentor.
I have a mentor, and my mentor is my brother. My brother is my mentor because he's very successful on how he's doing his things. That's why I've decided him to be my mentor.
I say hi to my parents, Anne and Hamisi, and my sibling, Rita. And I say hi to Nyanya too. Quick recovery to you.
Nasalimia babangu place yenye ako, Na nyanya yangu na watoto wetu wadogo wenye wako nyumbani, nawaambia wao pia wakae poa. Nimewasalimia even though nimewamiss sana.
Noma sana, shukran sana mashujaa wetu kwa streets. Na leo nitabig up shujaa anaitwa Eriko kutoka Nax.
Mi siwezi acha nyuma pia mimi, wacha ni big up Shona Yoi kutoka pale Umoja kwa Chief.
Ewe, na hapo ndio tunafungia episode yetu ya leo mashujaa.
Shukran sana kwa kila msemo yalikuwa locked in, na kama umehata usiogope.
Next week Tuesday magizani tutakuwa hapa hapa kuwaletea riba zingine moto.
Lakini pale kwa mtandao bado tuko rada yenyu majamaa. Tupate pale Facebook @ShujaazKenya na pale Instagram @ShujaazKE. Hashtag ni tuko on.
Wale wa WhatsApp unaweza sema na mi on 0758919709 ama unaweza scan hii QR code hapa.
Bila kusahau wale wa simu ya Katululu, namba ya SMS ni 20308 na ukumbuke SMS ni free mtu wangu.
Nimekuwa hostess wenu mpole Selina Ote.
Hapo alongside ni pilot wenyu Sanchez Mali.
Till next time majamaa.
Ukuwe home ama daro.
Shujaaz tuko on.